Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana MTG sinyizo dawazigula ahoni mkwedi mwajima. Jero chibwirana naho mndani mwe kipindi cha Momsi wadjerho, kipindi ambacho chikuzungumzia mada na kuilavanya hegu kuijadili mada. So hoho kwanza nande kuwatambulishia kuhusu GWE. Kuna baadhi ya wandu wozize GWE no mbwani naho yani weiona na wonga kumanya yatumika vihi hebu yapatikana vihi. So GWE ni full yake ni Gosha Wedding Entertainers, ambao ni kikundi ndani mwe MTG Sinyiza Dazigula Mgosha Toza Gosha, na kikundi chino chiandaliwa kwa ajili ya kusangalaza arosi, kwa ajili ya kuburudisha arosi. So GWE unaweza kuiva ni Gosha Wedding Entertainers kwa ajili ya kuburudisha arosi. So kanevo konga kuwapata ni namba ni 0769 29 21 08. Kwa Kiswahili 0769 29 21 08. Kwa Kizungu 0769 29 21 08. So chiteni kwa mada husika ambayo chiletire jero ichiletire suwe jero hano ambayo chikuwa chizungumzie, na mada yenyewe ni kuhusu categories. Kulingana na taarifa ya Julisha Ilonga mndani mweka kuma UN kujinhira UNHCR na washirika watuhu wawapanga households wawaguluka kwa wambizo mlekano kimsingi wa maungo na kiasi cha udaha wao kwa kukongera kwa waja hawakwedaha na kugaluka na ulazima wa kwambizwa na waja wakwedaha chamdu gatidao na abwirane na wambizo wake saivo eri hamwenga na kwatoza mkono kwa waja wakwedaha kwa kuwasapoti kwa ajili ya kuwajendeza na longozi hegu kuenuira mukugoya kwao. Ikwese kuwa hamwenga na harakati za UN kujendeza kwa lavanya waguluka mlavanyo mlekano mna waguluka wose wachimala kuipinga mbuli ino wakadai hawana wambizo ukudaha kuwadahiza wowo kujendeza kustahamili kanevu nhande inahunguzwa kurebwa hegu kuzigirizwa kwa njere. Kwa kuhonyesa mchimalo wa mbuli ino mombwirano na mashirika mlekano ya kwambiza waguluka wakakuma na kutuhu ubanika baada ya mbuli ino kukandwa mwaguluka akalaho mashirika yano kuitoza mkono wakalonga ni kulawana na budget kwa halusi ihunguka. Saivo ni chilazimu kwa lavanya nyuwe hamwenga na hali zenyu ili chidahe kujenda na mahituko vaivoyeri. So pia kuonyesha mchimalo wa mbuli ino momsi wa juma tarehe 28 mwezi wa Kaidi na msi wa juma ya katatu tarehe 3 mwezi wa katatu kuonekana maandamano ya honho kujamanyika kwa hamwenga mndani mwekakuma wakatumikira katiba Constitution of Kenya makala 37 ambayo kumwiha haki kila mndu mwesofulo ya Kenya to demonstrate kujamanya maandamano kwa amani na bila chiziha kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao kwa mamlaka ya Kwese. Maandamano yano yajamanywa mweka kuma town ambayo yegaire kuchimaliswa mlavo wa hande kwa njere ya masiku kuno waguluka wakangoja mvuzo wa maandamano yao. Waguluka matango mlekano na waandamana kushinikiza hande yongezwe na kukandira utogo wa kupatikanwa kwa mazi. So maandamano hayo pia waguluka ongeza uga wao wa kulavanywa mlavanyo categories wakalonga hali ino nechilumize vidala hachidahe kushindana nayo mwiko hachidahe na chizimwe halaka. Saivo chawalombeza UN na mashirika watuhu wa kuchambiza kusinya mbedeli mtuhu kuchongeza hande kuchidahiza kupata mazi bila msumbulo wose na kuchimalisa mbuli ya kuchilavanya into categories. Chanzo cha taarifa ino ni Citizen TV. Pia taarifa ya Julisha yongeza kwamba mbuli ya kumanya kuhusu wambizo kujinhira mlavanyo categories mndani mwe nhambi ya Kakuma na Dadaab ni kwamba DRS, WFP na UNHCR wajamanya mfumo framework kuhakikisha waguluka wahokera wambizo kwa msingi wa mongo yao na udaho wao hamwenga na kuwagubikira na ngarabu ya kutosha kwenha hande na vindu vituhu hale na hande kuwahakikishia maisha yedi na huduma kenga afya, mazi na elimu yedi. Saivo kukongera mwezi wa kaidi walongozi wa waguluka households na wagambirwe kuhusu kulavanywa kwao into categories, ambapo maeneo ya kulavanyizwa na agaluke kwezi rashini kwezi ofisi za UNHCR, Na ofisi za DRS njere ya wiki mbili zolongola wa mwezi wa kaidi. So alusevino chimnani mwa mwezi wa kashano, lakini chonga chijadili halino ama chachijadili mbulino. So chonga chihitukire kwenyu Dr. Osman, mchigambire ama mchinhe categories zino ivo ziri chonga kuzimanya ivo ziri.
Oh, na assalamu alaikum.
Alaikum salam.
So kuhusu category zino chwe pia chiva kwamba wazigulanya gamba hambwe hambwe china full information about category, lakini kuhusu category vochizivire zagamba kwamba ino ni sababu ambayo iletirwe ni ukosefu wa nhande kutokana na mwikambi, maybe wajana waka madonors wajana waka support wakimbizi ndani mwikambi, igeuka kwamba kidogo igeuka yani ufifia msaada wao, use igeuka kwamba wagamba kwamba waja ambao hawakujiweza na wakunga wapangwe labda wapate hande ya kujitosheleza kuliko wanaokujiweza. Ause no wapanga kwamba waipochivire wagamba kwamba wapanga katika waja hawakujiweza chigambe kama wazehe wazana dodododo pamoja na chigambe wazehe na wazana dodododo ambao na hawakujiweza ni category 1. Alafu category 2 hivyo chivire kwamba wagamba kwamba kuna waja wana kazi wana nguvu wadaha kujiweza lakini kazi hawana. So waja kwamba waja wagamba kwamba waja nagoke category 2, na kuna waja wana kazi lakini kazi zao kidogo malipo yao hakujitosheleza katika kujiendesheza maisha yao mali. So wagamba kwamba ni category 3. Alafu kuna waja ambao wana kazi na pia wajitosheleza, japokuwa wakakuma hakuna mtu kujitosheleza kwa sababu watu wanochiza hano ni hikambi hasi hamtu, ndio maana waona kwamba mtu ajendeza pikipiki abwiri bano si hamtu masia. So kila mtu anategemea msaada vihi, lakini wagamba kwamba kwa kuja kujiweza mbona higwe category 4 ambao maybe kila chindu ambayo najitegemea mwenye kuhusu hande na vitu vingi vitu nivyo chivile kuhusu category.
So kwa hivyo je, mlavanyo uno nokonge kujamanyizwa ndima hegu hanguswa kengevo baadhi ya wandu wa kugamba kwamba tayari ulekwa na shughuli zake zianguswa, hakuna mbuli naho za categories, ikiwa baadhi ya tetesi za kanda kenga ndima yake ni ikongwe mu mwezi wa mtandatu. Na kwa taarifa ya State House kusetula shirika Plan wadilongire kuwa ni mpango wa nhacho muhimu, a landmark initiative mndani mwisefulo ambao kwaletanya hamwenga waguluka na jamii ya wenyeji. Wakalonga kuwa hacho ino nidamanize ulongozi wa waguluka wetu kulawa uandamiro wa chibinadamu, humanitarian dependency, kuita kwa wingi wa hamwenga na ukulu wa majendero mfano wa hongoli mndani mwa wanafalsafa wa Afrika kenga suluhisho kwa Waafrika na changamoto za ulimwengu. Kwa kuzingatia haki za kibinadamu, human rights, pia shirika Plan na dihudumu kusereza mzigo wa kwambizana, ujasiri na maingo ambizanwe, shared prosperity gatigati da wambizi wa sokere, fatigue donors, na kuhunguka kwa wambizo wa kibinadamu mwa ulimwengu. Taarifa ikomereza kwa kuwakanda walongozi wa chimaire mbuli ino ikagamba hamwenga na suwe nani naibu Rais Kithure Kindiki, kamishna mkulu wa UN kwa waguluka Filippo Grandi, baraza ya mawaziri waandishi, gavana wa Turkana Jeremia Lomorukai, gavana wa Garissa na Fifth Jama na mgati mwa watuhu wao. Hiyo ni taarifa ilawire tarehe 25 mwezi wa katatu. So ndani mwe taarifa inayolonga kwamba fatigue donors, wambizi wa sokere. So kumaanisha kwamba ngulino ni ikonge kujamanyizwa kazi, categories zinazikonga kujamanyizwa kazi. So tayari State House izindua hacho inakulonga kwamba ni hacho muhimu kwa waguluka kwa sababu ya fatigue donors one. So kwamba mchindedi wano tayari wagaluka fatigue donors na ngulino ni kwa kujamanyizwa kazi kenge vanda kulonga hegu ni hangusu.
Chinasinya kwanza mbulino wakati ianzie ni kipindi ambacho kuna baadhi ya marais chigambe tu wachida kwenda male, lakini na chigambe kwamba kuna baadhi ya rais akweire ndio kidogo challenge zinazianzia anzie vihi, lakini mpaka usevino chaona kwamba mbulije itindedi waipanga, lakini hakuna yani hachikuona kwamba dalili zake ambazo zikunga sijidahe kuonyesha kwamba mbulino yangaianze vina. Katika baadhi ya taarifa za habari nsinyizi wagamba kwamba mbulino haidahe kujenda male, na mpaka sasa hivi unachoona dalili kwamba haidahe kujenda male.
Na wantu hata wantu wakakuma wenye walombeza kwamba nchose bata chalombeza kwa sababu kama mie ni size 1 ndumula category 4, so hata mie nalombeza kwamba category hiyo somejalu.
So mlavanyo uno nogoke na athari gani kwa guluka kaneve nagaluka kwamba uletwa anza kujamanyizwa kazi?
Okay, katika chinasinya kama athari zake kuna athari wenye wagamba kuna positive alafu kuna negative. So katika positive nachione kwamba kwa waja hawakujiweza na wapate msaada wa kutosha ambao na wasaidie hande pamoja na hospitali na vinginevyo. Lakini katika chinagamba katika athari negative zino, kwanza chintu cha kwanza chinasinya na chione kwamba insecurity, kwa sababu haudai kuita haja irashini ukasola hande akaji kamsulani akusinya ikadumu category 4 category 1 kusola hande yakuweza kunyumba vipi, sababu chinasinya tu hande akati dumulwe zuzi wantu wakaanza kuandamana mbuli kama jenenuka wewe category 1 kudana ukade kusola rashini haja mara. So hiyo chintu cha kwanza ni isababishe insecurity. Chintu cha kaili inasababishe gap ambao kuna watu ambao nagoke yani hawakujiweza kabisa na kuna wajana wakudaha kujiweza kwa msaada, kwa sababu kuna yuja nchindeli ana nguvu zake kila chintu, lakini vona mdumu la category 4 ikazi yenye inyakubangaliza watu wenye wajamba hivyo. So maybe adahaka ategemea rashini kuja za kutegemea bamba chakula hawana una mdumula harashini kuja anaweza kumdumula bamba chakula, so amgulowesa kwamba ye hana chintu chochote cha kutegemea. So chaona kwamba honegukuna gap katikati chinaweza kusinya naho nevona dumulo ing'ande maybe adakaguka kwamba hata matumizi matuhu yadahaka dumu kachigambe kama hospitali. So na chintu kama hospitali nao ni muhimu sana. So nevenaguka kwamba kudumulwa ing'ande kuza kudumulwa kuno kwa hospitali, so yani madawa hauna, hande hauna, kila chintu chaguka problem wenye wagamba hivyo.
Okay, so kama hivyo mwivire athari na Categories zino mbwani na zina athari gani kwa upande wa waguluka kaneva zinagaluka za jamanya kazi. So sababu ya chitala chino kulongera mbuli zino za mlavanyo mbuli za categories luhe hamwe na DRS, WFP na UNHCR kuhakikishia waguluka usalama wa kutosha, maisha yedi, afya yedi, mazi yenye usalama na elimu yedi. Milavanyo ino inula wasiwasi na woga kwa waguluka wakogohera kaneva hali ino inawazimwa na humbezo kuegeira wowo kugaluka lombelombe mwesalaha na kuika hasi, yani kudhorotesha hali ya usalama gatida wandu kwa sababu ya kugaluka na tabaka mlekano, yani difference in categories. Kwa haluse vino wandu wose mwamwenga wasola handu ko hamwenga na mlavanyo uno uneza nezo waike handu mlekano mbuli ambayo kwa watuhu wa kuona ujima wao nogaluke hehie kaidi kwa waja wa kujamanya ndima mama shirika wogohera kaneva mlavanyo wao nowegeire kuhunguzwa kwa hande na wambizo mtuhu hegu kudumulwa kabisa kwa hande. Hali ino ya daheka watotera hususan unaletanya na mgoyo wa mapesa ayo wa kugoya kwa mashirika yao kwao wagamba ni madodo vidala kwa kwejendeza nayo bila wambizo. Sasa hivyo yadaha ikawalumiza haswa mlavanyo wao unagaluka ni chia wakogohera simo chigaluke. Na hivyo kwa walombeza UN na washirika watuhu wakwambiza waguluka kuisinya mbuli ino kabla ya kuibwira mdumulo. Katatu, baadhi ya waguluka walaumu wandu wao ambao wetire sofulo za kulanga kenga via ivo zizoerwe sofulo za Marekani na kutuhu kuwa kuchizengera mazumba basi heichambize. Kwa haluse chaona nyumba haikwinha mndu hande wala ndima zaidi ya ulembo tu wa meso na kututukiza wana mndani. Hachikulonga hamchambize mchambiza, hachikulonga hazikuchifaya kulonga ichindedi za chifaya naho vidala, yani kwa kusisitiza kata kulonga kwa kusisitiza ya chifaya naho vidala mna kwa haluse vino hali hivyo ikwita sikenga via mwehubaga kakuma hituka kwa kudumuliza malonge kakuma haluse vino yaunga mgoyo jamanya ndima konga ndima hegu fungola ndima ikujere mapesa ino ni kakuma haluse. Kwa hivyo cha mnombezani mara ino mchisinyize kwa mbuli ino. So naona hano chibuire kwamba chibula mhezo heza na hachina tikwe heza bado chichekwiza na matuhu mengi na mengi.
So lagaza comment yako kulawana na mada ya jero, uchigambire athari ya kulavanywa into categories kwa upande wako. Mie hano ni Abu Khair, pia nani hamwenga na Osman Msami. So mna jojosi la kuongeza?
Ijosi ya kuongeza diaho ambao maybe wananchi wa chigambe wananchi wa Kakuma waendelee kujamanya research na pia somo wasokere kulombeza kwamba category ino somo igaluke kwa sababu nazeiathiri watu wengi sana mwikambi, but I think haigaluke male hata ivana nini, inshallah.
So naona pia chijise tangazo kidogo kuhusiana na MTG Sinyizo Dazigula.
Asante.
Mwana MTG Sinyizo Dazigula ikala tayari, tega magutu yako, bado kuna vingi vikwiza, kuna vingi vikwiza, kuna kipindi chikwiza ivino haguhi nezichijamanyizwe ntima tarehe 1 mwezi wa mtandatu, ambao na chigaluke kipindi cha umwa kujima mnanga mwako chikunga chigalwe na Dr. Osman Msami hano, ambapo unaugoe kumanya manyonje, athari za manyonje na sababu za manyonje mbwani. Dr. Osman Msami na chigaire kipindi hicho na tena choe through na galuka tayari kuchitegereza. Na pia bila kuzimiza kwamba kuna motivation ambazo zikunga zigalwe na Abu Khair. So mie hano mia ambaye mkunga zigale motivation hizo galuka tayari, nadhani baadhi mziona kale na baadhi zeza, na ivino haguhi neze mzione zikwingira. Na bila kuzimiza hana kipindi cha Toza Gosha, kipindi ambacho chikuza maswali ya chizigula ya kunga kujibiwa, na kwa baadhi hao ndo kulonga kwamba chizigula chitoga, na hata wakati chikulonga hano walonga kwamba mwatumikira ulosi ambao mkindedi cha mtegerezani, lakini kidogo kwa ulosi mkutumikira ni chizigula, lakini cha chitogera siwe chizigula hicho chitoga. So wonga kujamanyizwa ufafanuzi, wonga kumanya labda kama chitumikira neno hijo damaanisha mbwani chizigula cha longa longe. So pia ikala tayari ambao Rich Gold akubasa na kipindi hicho ambacho chikungeze chikufafanulie kila longe dimwenga damaanisha mbwani datera mbwani na datumika vihi. So ikala tayari, fungula magutu yako, MTG Sinyizo Dazigula ikuandalia vingi na vingi vikwiza. So mpaka kwa njele nduhuna inshallah na chibwerane naho wana MTG Sinyizo Dazigula. Mehano ni Abu Khair.